Faida anashinda. Faida akishinda, na mko mnaenda imba kwa mkutano, na ile wimbo mnapenda muiimbe. Sasa kiongozi anaanza kujiuliza nani? Kiduere naye anasema na mimi nitapima. Haleluya! Anamwambia kiongozi, acha nipime. Senye anapima hivi. Kiongozi anasema ni hivyo, lakini atakuwa na maduti. Mungu atakia kukukamilisha sasa utaigongea kwa mkutano. Na hapo hapo kiongozi atajua kwamba kumbe niko na mwingine mgongaji hapa. Amena. Haleluya. Lakini walimdharau. Yusufu iko mprizo, wako wanamdharau. Mungu akawaambia nitawaprove au contraire. Akaleta mandoto. Si mnaona ndio mzee wa mandoto. Akatafsiri. Senye Farao analota, bale ba engineer banakuya wanaangalia, hakuna mtu akuleta tafsiri. Bakamwambia kuko mtu kule. Anapasua njia kwenye hakuna njia. Akaleta ndoto, Farao ikamchanganya. Nani atatafsiri? Bakamuibia secret, kuko jamaa mwenye kwa prison mule. Ndo mwenye anatafsiri. Nani? Yusufu. Banaenda mleta. Yusufu anaanza kupana maana ya ndoto ya mfalme. Hizo habari ziko kwenye Mwanzo 37. Amen. Anaanza kutafsiri ndoto. Tena hapo Yusufu alikuwa na miaka 17. Nani kuna 17 years hapo? 17. Garso gani kuna 17? Simama. Amen. Sasa mnaguna si miaka yake. Maana ya kuguna, kuna wenyewe walikuwa wanaanza kumezea mate, angali mdogo. Haleluya, kama. Amena. Kama ulikuwa unaanza muangalie angali na 17. Yusufu akatafsiri ndoto. Wakati alitafsiri ndoto, Farao akasema, huyu jamaa haiko kuikala mnini? Mungu anafunua kilicho ndani ya Yusufu. Lakini kenye kilimfanya vile, alijaribiwa, aliuzishiwa, akaenda akajaribiwa na mke wa Farao. Alibaki tu mwaminifu mbele za Mungu, akatupwa gerezani, Mungu akajifunua kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jaribu inapofika inakupush kwenda mbele. Usikatai mtu kukukritike, iko anakusaidia kukupush. Amen. Haleluya. Ukisikia mtu anakuambia uko hivi na hauko vile, usishinde uko unadiskite naye. Unaona Wakristo wa leo ndio mnaanza kujitetea. Utapoteza muda, focus na maisha yako. Mwanadamu hata umubebe kumgongo atasema tu. Ukivala mzuri atasema. Ukikosa atasema. Uliemea nyama atasema. Sombe, ehe. Huyo ndiye mwanadamu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Mgogo alimuita mpasua kichwa. Amen. Kuna wapasua kichwa ya ine. Ukiwa na Yesu ndani ya zuruba yako, ukimya wa Yesu inamaanisha anakuamini na anajua kama utaweza lile jaribu ambalo unapitia. Amen. Kuna wakati Yesu anabaki kimya, sio kwamba hakuoni. Unaona mwalimu, bangapi wako wa mwalimu bashawahi kufanya kazi ya mwalimu wala ni walimu? Ba masomo tu hao walimu. Ndio mnaitaka ba enseignant, ba teacher. Haleluya. Mama hapa. Siko na wakati unasemaka na kuna siku yenyewe usemake. Mnajua ni siku gani?
Nani mwanafunzi? Wewe uko mwanafunzi, ungali na miaka ya mwanafunzi. Mwalimu anasemaka wakati gani? Na kuna wakati yenyewe asemaki. Simama, simama. Amen.
Wakati ya examen,
Anasema
wakati wa examen
mwalimu anasema wakati wa examen.
anakaaga kimya juu anapana examen.
Unavigeuza. Amena. Mwalimu wakati iko nafundisha anakuwake iko nasema. Lakini wakati wa examen, kwa sababu anayua matiere yenyewe nilipatiwa huyu mwanafunzi, kama alijifunza vizuri atakuwa capable kujibia maswali. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Anajua alileta watumishi wake wako hapa. Hao watumishi wanawapatia full package. Mnaivya kiroho, imani imesimama, mna misingi mizuri. Jaribu inakuja. Biblia inasema Mungu hawezi kutujaribia kuzidi imani yetu. Sie tu tunakalaka tunahemuka. Mnaelewa kuhemuka? Kuhemuka mkiswahili ni aye. Ni kupumua haraka haraka. Hiyo mtajaza mwe peke. Mimi nasema kuhemuka. Amena. Yaani ni kusema nini? Kitu kidogo na viache. Juu tu kiongozi alisema kidogo mkwaya, sitaimba tena. Hauta ulikuyaka juu ya kiongozi tusha kuyua. Amena. Hey! Oh, pastor ashaanza jiona sijui nini na nini. Wewe kama utaenda uende tu, tushakuyua. Bwana asifiwe sana. Waimbaji wanasumbuaka sana. Ushakuyo unachelewa, wanakufukuza, unavimbana. Unavimbana nini? Ngumie na viacha. Unaviachia nani? Nani alikuita? Kesho mkiona fie mwenyewe anaacha kwaya, muyue tu akupata bwana mkwaya. Amena. Tuseme ukweli. Tuseme ukweli. Kama Pablo angilikuwa mwele kwaya na Pablo ndio kuna mtongozi, angitoka. Angitoka. Amena. Hangitoka. Hangisema zile sababu iko nasema. Mwimbaji wa masababu sababu, masababu sababu, haujaokoka, haujajua nani uko natumikia. Jaribu kidogo tu unakimbia kanisa, jaribu kidogo unakimbia sijui kazi ya Mungu. Hapana. Haleluya. Mungu analeta ile jaribu, anajua kama utaishinda. Ya tano na ya mwisho, baada ya jaribu kuna amani. Ungelikuwa hapo ungesema amena. Baada ya jaribu, baada ya zuruba kuna amani. Na ile amani itakapokuja, wale ambao kukuheshimu watakuheshimu. Mimi ninaongoza kanisa kule. Mimi sikuachiwa kanisa, nimeanza kanisa kwenye nyumba. Wavunja moyo. Unayo mtu mwenyewe ameniweka moyo wa kwanza, Pastor Gida. Mimi sikuwa namjua. Haleluya. Kwa kuanza huduma, huyu baba ana mchango mkubwa na mimi. Na ndio maana nimesema nikifika ni lazima nikanyage hapa. Nabii hana heshima kwao. Mwe wenyewe mko naye hapa mnamdharau. Hapana. Hapana. Nitauliza maswali. Niko mchungaji. Haleluya. Leo tuko mwezi gani? Wa saba. Kuanzia Janvier mpaka leo kisi niko naongea hapa. Wangapi washamvalisha mchungaji?
Asi mnasema hapana. Wangapi washa kuvalisha? Juu nitamuuliza yuko hapa. Niko mservice. Bangapi basha? Baba kuko mwasha kuvalisha hata kwa siri. Amen. Amen. Lakini kichwa kikukuluma huko wa kwanza, baba niombeye. Ndiyo tutakuombea. Wewe unatuwazia.